Hakika huu ni mwaka wa kufosi kama Dayo alivyosema, na leo naenda kufahamisha kitu ambacho Dayo aliweza kukutana nacho siku kadhaa zilizopita kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hii video unayomuona hapo, huyo ni Dayo akiwa amepokelewa Mwanza kwenye mapokezi makubwa kabisa na mashabiki zake wakiwa walikuwa wakielekea kwenye duka la Tecno. Sasa kitu ambacho kimempeleka Mwanza, Dayo aliposti picha moja hivi kikawaida tu kwenye Insta story yake, na alikuwa amepiga picha na simu ya Tecno Camon 30. Sasa hii ni toleo la Tecno na wanalipromote sasa hivi. Sasa baada ya Tecno kuweza kuona Dayo anatumia simu ya aina hiyo, waliweza kumtafuta na kumwambia kwamba inabidi uungane na sisi kwenye jambo letu. So ikawa ni kirahisi namna hivyo, yani Dayo ile picha aliyoiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram ikawa imempa deal kinamna hiyo kirahisi kabisa. So Tecno aliposti kupitia ukurasa wao, na Dayo pia aliweza kuposti na kusema kwamba sikutegemea kabisa, yani kuposti tu picha kimasiara hivi nimeweza kupata deal. So hii ilikuwa ni siku nzuri sana kwa Dayo I think, na hii imempelekea Dayo kuwa moja kati ya watu ambao wana promote toleo hili jipya la Tecno Camon 30. So unaweza kuona kwenye hii video the way amepokelewa Mwanza, na kweli kauli yake ya mwaka wa kufosi imekuwa ni ya ukweli sasa, kwa sababu amefosi na mambo yamekuwa yenyewe. Sasa nataka nikuachie hii video uweze kutazama, alafu niambie unamkubali Dayo kwa kiasi gani na ngoma gani ambayo inakukosha zaidi kutokea kwake.